Mtazamaji, wacha sasa tupige safari moja hadi mbili kufika kaunti ya Uasin Gishu alikokita kambi mwanahabari wetu Lois Wangoi. Lois, nafahamu kwamba Wakenya wameweza kusikia hotuba yake Rais William Ruto. Wakazi wa Uasin Gishu wana lipi la kusema kuhusiana na hotuba hiyo?
Asante sana mwenzangu Frida Mwaka. Bila shaka rais alipokuwa akihutubia taifa, pengine wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu wanafuatilia kwa kina zaidi, manake hapa ni kaunti nyumbani pa rais, na walitegemea kwamba rais ameweza kujua ambacho kinafanyika mashinani ama pale ground kwa mwananchi pindi alipokuwa anatoa hotuba hiyo. Ni mengi tu ambayo amesema, pengine tuanze na wewe, majina yako, ni lipi limekufurahisha kwa yale ambayo rais ameweza kuzungumzia kuhusu, ikiwa ni mambo mengi tu ya kujaribu kuonyesha pia yeye kama rais anaanza kukimu ama anatafuta bajeti ambayo Mkenya ataweza kuikimu.
Kwanza kabisa nataka niseme asante kwa Mheshimiwa Rais kwa kukubali wito ya kuongea hasa wakati maneno lichacha na akatupilia mswada nje ile watu walikuwa wamekataa. Ya kwanza ni kwamba amesema atapunguza gharama ya matumizi kwa asilimia 50. Ya pili amesema atapunguza maneno ya CS, na hapo ndio tumeona kama amefanya jambo mzuri. Jambo ingine ni kwamba bado sisi tunangoja shoka, hatujaona shoka, amekuwa mwoga hapo. Na nataka tumwambie rais hapa hakuna kupembelezana, hatutaki vijana tena warudi barabara. Mahali nchi imefikia ni lazima tufanye ile kitu inawezekana, hasa ile sauti ya raia, tukizingatia kwamba hii serikali ilijengwa kwa what do you call manifesto ya hii serikali ni bottom up, na ni lazima asikize ground. Ground inasema nini? Ground bado inatega sikio, hajajibu. Rais ajibu, afanye aangushe shoka, watu waende nyumbani, tubaki na wenye wamefanya kazi, na hasa tunataka hiyo
Kakoyokte lakwet boiyot. Kakoyokte lakwet. Koyokte biik.
mawaziri ipunguzwe ikuwe 14, ikiwa mengi kabisa isipite 20.
Aha.
Asante.
Tupate mwenzetu hapa. Tumemwona rais amepunguza baadhi ya hela na kuna hii confidential budget ambayo vile vile imeondolewa na ilikuwa inaleta tashwishi kwa Wakenya. Je, ni lipi wewe limekufurahisha katika yale ambayo rais ameweza kuzungumzia?
Majina yangu ni Benjamin Leting, mkaaji wa kaunti ya Uasin Gishu. Nataka nishukuru rais kwa kuitikia mwito ya wananchi. Kwanza nimefurahi kwa sababu amekata budget 50%. Hiyo ndio inaonyesha serikali inaelekea mwelekeo mzuri. Sasa Kenya inaenda mahali iko mzuri. Kutoka sasa tufungue ukurasa mpya na rais asirudi nyuma, tuende namna hiyo pole pole. Hiyo maneno mengine aangalie maneno ambayo raia amesema. Ye mwenyewe aangalie sasa mawaziri. Mawaziri ikuwe 20. Isipita hapo, isikuje chini na siende juu, iwe 20. Na ile mawaziri ambayo iko na corruption, hao ndio wa kwanza waangukiwe na shoka, wasikae kwa ofisi. Hiyo ndio kitu tunangojea. Wale kwanza ambaye amesumbua sisi ni ile passport ambayo tuliletewa. Hiyo iaswe na hapo. Ndio sasa tujue maneno yameenda mzuri. Asante sana.
Aha. Tupate majina yako.
Yeah.
Rais vile vile amesema katika ofisi yake na katika baraza la mawaziri ameondoa ile budget ya kununua magari mapya.
Yes.
Maoni yako kuhusiana na hilo?
Basi mimi kwa majina naitwa Chomba Koech, mimi ni mwenyeji wa eneo hii town hapa Eldoret. Kweli kabisa mimi nilifuatilia kwa makini kabisa ya kwamba rais leo ameongea mambo mazuri sana kuhusu waziri, kuhusu mambo mengi, mambo ya budget na kadhalika. Mimi kwangu nimeona kabisa rais, ningelipenda niseme kabisa rais, usirudi nyuma, kwa sababu yale mambo ilitokea, hiyo maneno ilichoma sisi mioyo mpaka hata watoto wetu wakawawa. Hiyo ni jambo ambayo hata hatutaki hapa Kenya tena. Mimi naitwa Chomba kwa wakati ile niliona ndoto yako ukafaulu kwa wakati wa kura, ulipata kura vizuri zaidi. Mimi niliona kwa ndoto, na mimi nasema Chomba kwa Chamagari family. Asante sana.
Aha, asante.
Basi
Tukuja upande wa kwako. Tumeona rais ametoa baadhi ya matumizi ya hela katika Office of the First Lady, Office of the Second Lady na pia Office of the Spouse to the Cabinet Secretary. Maoni yako kuhusiana na hilo umelipokea vipi na pengine ni lipi lingine limekufurahisha na maneno yake rais?
Bas, kwa majina naitwa Moshin kutoka Uasin Gishu County. Tumeona hotuba ya rais leo imekuwa mzuri, na hiyo ndio ile kitu tulikuwa tunangojea, na rais ameweza kupunguza vitu mingi kama ofisi ya cabinet secretary, hiyo ni sawa. First lady iko sawa, deputy first lady iko sawa, kwa sababu gharama ilikuwa imeenda juu, na ile pato tunahitaji sasa Ni kupunguza mawaziri. Mawaziri wako wengi, tunataka mawaziri iweze kufikia hata 14, 15 kwa sababu ndio gharama iweze kurudi chini. Na ile kitu ile mahali tunaangalia kama sisi wakaaji wa Uasin Gishu, tunaona Minister for Agriculture lazima huyo mtu atolewe, kwa sababu watu walipanda mbolea kushi na mbolea isisofaa. Mahindi saa hii ni yellow kwa mashamba, na hivyo ndio tunataka rais aangalie hapo, angalia Ministry ya Agriculture. Na mahali ingine mahali tunaenda ni Interior, angalia maneno ya Interior, ma PSS wa Interior waangalie mzuri na waweze kutuwekea mtu mwenye anafaa kukaa hapo Minister for Interior, na tunatarajia kama anaweza kutuwekea mtu kama PS Bitok. PS Bitok ni mtu mwenye amefanya kazi kabisa na aweze kuongezewa madaraka ya juu. Asanteni sana.
Gen Z, nakuja kwenyu.
Ngoja. Asante sana kwa majina, ninaitwa Sengwer kutoka Eldoret. Hotuba ya rais nimeifurahia kwa vile ukiona vile rais ameongea kutumia hali ile ya kupunguza katika ofisi ya First Lady na kukuja chini, hiyo ni kwamba kuonyesha kwamba amekubali wito ya vijana na wito ya nchi ambayo unajua gharama tunataka tutengeneze nchi.
Chebo ng'etik.
Je, kwa mtizamo wako maneno yake rais siku ya leo yameleta kupona kwa kiasi chake katika taifa ikilinganishwa na hali ambayo ilikuwa ya mshike mshike kuhusiana na mswada huo?
So inaelekea inaleta kupona, ingawa haijakuwa ya kupona vizuri, kwa vile pato baraza la mawaziri ambayo iko nchi hii sio competent. So ninatakikana rais mwenyewe ajitolee akate baraza la mawaziri na wala wafanye kazi watolewe, hakuna kulegalega. Kuna kwa vile ukiangalia hii katika hii baraza la mawaziri kuna wale wanacheza katika hali ya kazi. Ukiangalia katika Ministry of Transport and hii ya roads nini, Mheshimiwa Waziri Murkomen ndio anayecheza na kazi ya nchi hii. Kazi ya nchi hii inatakikana itengenezwe na ifuatilie pesa ya nchi. Ministry of Transport itengenezwe, Ministry of Road itengenezwe, ionekane kwamba katika manifesto ya UDA rais mwenyewe alisema kwamba tutatengeneza njia zote, barabara na kila mahali. So tunaona waziri kwanza, waziri wa roads Murkomen, waziri wa agriculture, wote watimuliwe. Hakuna sasa hata kwamba ni mtu wangu. Ile kitu tunahitaji ni wafanyakazi wazuri. Thank you.
Asante. Tupate Gen Z msonge huko. Aha, nataka tuzungumzie swala la harambee ama michango. Tumemwona rais akisema kwamba wafanyikazi wa serikali kiasi wataachana na hiyo shughuli. Hayo matamshi sana sana yanatulenga hapa kaunti ya Uasin Gishu na nyumbani kwa rais, ambapo kulikuwa na michango ambayo Wakenya walitilia shaka. Sijui nyinyi, tusonge hivi kidogo, nyinyi kama Gen Z mnachukulia vipi matakwa yake rais mchana wa leo?
Kwa majina naitwa John na nimetoka Nairobi. Nilikuwa nimekuja kuonja maandamano Eldoret, lakini nimeona kumetulia. Mambo na harambee, hakuna vile utaenda harambee utoe milioni 20 na sisi wa Kenya tunaumia. Hiyo pesa chukua, peleka kwa project inafaidi vijana, kazi kwa vijana irudi. Kitu ya pili, rais anafaa kupunguza kabineti yake completely. Number 3, na rais anafaa kuchukua nukuu kabisa, afaye corrupt officers kwa serikali. Akishavuta hii watu, serikali tena mbele.
Asante.
Yeah, na nitafute.
Tufungie, nitakushikia, angalia pale.
I'm Rogers Koech. I'm Roger. Why? You can say I'm not Gen Z. Why?
Rogers, tuendelee bana.
I'm Rogers Koech from Uasin Gishu County.
Maoni yako?
Maoni yangu. Mi kitu yenye mimi naambia ndugu yangu akiwa Ruto. Yeah? Ile watu uliandika kwa ofisi yako ndio watu wenye wanafinya vijana hapa chini. Sasa hao uwatoe kwa ofisi yao, yeah? Na utoe hiyo taxes yenye wanasema ati si tuongezee tukiwa vijana.
Asante.
Hakuna chenye tunaambiwa sisi.
Asante.
Yeah.
Tufungie, kiangalia hapa.
Haya, kwa majina ni Walter Kibet.
Laini moja tu Kibet.
Sisi kama vijana tunamwambia president awatoe wale viongozi ambao ni wanafanya ufisadi katika serikali yake.
Asante. Asante. Bila shaka mtazamaji wangu, haya yamekuwa ni maoni ya baadhi ya wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu wakiweza tu kutoa mitizamo yao baada ya hotuba hiyo ya rais. Wengi waliozungumza wakim Wakimpa hongera rais, lakini vile vile wakimtaka aweze kushughulikia baraza la mawaziri, wengine wakisema lifutiliwe mbali likusanywe lingine, wengine wakihoji baadhi ya mawaziri waweze kutimuliwa ofisini. Kwako Frida.